Babu zetu walifanikiwa kutofautisha kati ya punda na pundamilia. Walizingatia yupi anaweza kuishi naye, yupi anaweza kunitii, yupi anaweza kunifanyia kazi, yupi atafata ninachokisema, yupi atakuwa mwaminifu kwako, yupi ambaye hatonitoroka, yupi naweza kumshibisha. Mwisho wakamchagua punda na kuachana na pundamilia. Hawakuangalia uzuri wa rangi zake kwa sababu haitoshi. Vijana wengi wa siku hizi hatutaki kutofautisha yupi ni punda na yupi ni pundamilia. Kiufupi, huwezi kumfuga pundamilia. Kama unaweza kumtumia halafu mwache huko huko porini na sio kumpeleka nyumbani kwako. Usichanganyikiwe na urembo, tako na rangi, hivyo havitoshi kuwa kigezo cha kumpa thamani huyu pundamilia. Siku moja isiyo na jina atakimbia bila sababu, atarudi mtaani alipopazoea na hakuna kitu utaweza kumfanya. Pundamilia hafugwi, pundamilia hafugwi. Wakubwa, sizungumzii punda, kama huna D2 huwezi kuelewa.